Wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Baada ya mechi ya Tanzania dhidi ya DRC Congo, mshambuliaji wa timu ya Congo na mshambuliaji wa zamani wa timu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania, Fiston Kalala Mayele, baada ya mechi hiyo kutamatika, aliweza kutoa maneno yake binafsi na kutoa hisia zake binafsi kutokana na gemu hiyo ilivyochezwa na hadi kutamatika. Fiston Kalala Mayele amesema kwamba sasa hivi mpira wa Afrika Mashariki unakuwa hususan kwa timu ya Tanzania, maana hawakutarajia kukutana na upinzani mkubwa kama waliokutana nao, kama walivyoona, walivyojitahidi, walivyojitoa, walivyojitolea na kuitetea nembo ya Tanzania. Pia Fiston Mayele amesema haikuwa kazi rahisi hadi wao kuweza kufuzu hatua ya 16 bora katika michuano hiyo ya AFCON baada ya kundi kuliongoza Morocco. Fiston Mayele pia hakusita kuwapa sifa baadhi ya wachezaji wa Taifa Stars akiwepo Nondo Mwamnyeto, alimpa sifa kubwa sana. Huyu ni kapteni wake wa zamani kipindi yupo Yanga. Nondo Mwamnyeto amefanya kazi kubwa sana. Pia hakusita kumpa sifa nyingi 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 zaidi Ibrahim Baka. Amesema huyu ni beki bora sana kwa sasa Afrika Mashariki, hakuna beki kama Ibrahim Baka, na amesema kwamba anamuona ni beki ambaye mwenye uwezo mkubwa, mwenye kila kitu cha ubeki anastahili kuwa beki, hivyo anamtabiria kuwa atafika mbali mno kuliko hapo alipo sasa hivi. Ila tu ili afikie hayo au afikie hiyo hatua ambao Mayele anaiona, basi inatakiwa aongeze jitihada na kujituma zaidi ili aweze kufikia huko mbali ambao tukisema barani Ulaya. Kwa uwezo wake Fiston Mayele amesema kwamba Baka Ibrahim anao huo uwezo wa kucheza barani Ulaya. Pia hakusita kumsifia Faisal Salum, kipenzi chake. Huwa Fiston Mayele anamkubali sana Faisal Salum Toto, na hivyo pia alimsifia kwa mchezo mzuri alionyesha hii leo. Lakini yote ya yote amesifia benchi la ufundi la timu ya Tanzania kwa kuja na plani nzuri na kuonyesha mchezo mzuri katika siku hii ya leo. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na watakie siku njema.